Karibu Movie Recap Swahili, na movie ya leo tunakwenda kuangalia kisa kimoja ambapo kijana aliwapa mimba demu wake pamoja na rafiki yake. Usisahau kusubscribe. Basi twenzetu. Siku hiyo tunamuona Bwana Kana akiwa ameandaa party nyumbani kwao, na huyu mshikaji alikuwa ni wa kishua kidogo, na alikuwa na rafiki yake mpendwa kabisa Bwana Lucas. Lakini muda huo tunaona Kana anapigiwa simu na demu wake Amanda, na Amanda alikuwa ni mwanafunzi msongo kinyama, yani yeye na kusoma kusoma na yeye, na ndio maana siku ile hakuwepo kwenye ile party, na alipiga simu ili kumwangalia boyfriend wake anaendeleaje. Unajua mbele za watoto wengi, watoto wa kike tena inakuwa ni noma yani. Lakini muda huo Bwana Kana anatoka na kwenda gereji ambako walikuwa wamehifadhi vinywaji vingine huko. Akakutana na msichana mmoja huko anaitwa Heather. Heather alikuwa ni mgeni pale town yani, na Bwana Kana hajawahi kumuona kabisa yule dem pale mtaani, unajua. Na yule dem alikuwa anakunywa pale, akaanza kumseduce mshikaji bwana. Akamseduce kiasi kwamba mpaka jamaa akaishia kupiga mzigo. Na baada ya hapo sasa tunaona siku inayofuata shuleni ambapo Bwana Kana ameingia shuleni na kuonana na mpenzi wake Amanda. Na wakiwa wamesimama wanaongea, tunaona Heather naye anafika pale bwana na kuwasalimia. Tunaona Kana anamsalimia haraka haraka ili aondoke kwa sababu asije akamharibia pale. Unajua yuko na mpenzi sasa. Na jana wameshafanya mambo ya kihuni. Lakini Amanda bwana hakususpect chochote kwenye scenario ile pale. Na baadaye wakaenda madarasani nini, wakaendelea na masomo kama kawaida. Na jioni tunaona Bwana Kana yeye akiwa zake uwanjani anacheza mpira na washikaji zake. Lakini upande wa pili tunamuona Amanda akiwa na girlfriend, yani demu wa rafiki yake na Kana, yani Lucas. Na yule demu aliitwa Maya. Na Amanda akamwambia hebu nionyeshe picha za kwenye sherehe ya jana, ile party ya jana. Na Maya akaanza kumuonyesha bwana. Na Amanda akati anaangalia picha akamuona Heather pia naye kwenye zile picha bwana. Alishangaa kwa sababu huyu msichana hajawahi kumuona na amemuona kwenye ile party. Lakini hakufikiria sana. Sasa muda wa masomo ukawa umeisha na Amanda akarudi zake home. Alipofika nyumbani akamkuta mama yake na dada yake Kel. Na Kel alikuwa upset sana kwa sababu ameolewa muda mrefu na ndio mara ya kwanza amepata mimba sasa hivi. Lakini kwa bahati mbaya hiyo mimba yenyewe na yenyewe imeharibika. Ndio maana alikuwa very upset. Aliumia sana. Amanda ikabidi aanze kumcomfort dada yake pale na kumtia moyo. Lakini sasa upande wa pili tunaona Heather amepata kipimo na kucheki bwana. Akagundua kwamba amepata ujauzito bwana, na akawa amefurahia sana, akapiga picha selfie pale na kuposti mtandaoni. Kwa sababu gani? Amepata mimba ya jamaa ambaye familia yake ni tajiri. Bwana Kana familia yake ilikuwa ni si haba, wanajiweza. Lakini usiku mmoja tunaona Bwana Kana alikuwa ameenda kusoma na Amanda mpenzi wake, na wakati wako kwenye kujisomea, rafiki yake Lucas akamtumia picha screenshot ya ule mposti aliyoposti nani Heather, akisema kwamba oya, huyu dem ameposti kwamba ni mjamzito, hii mimba ni ya kwako mwanangu au ni vipi? Kana hakujibu chochote kwa sababu akawa amechanganyikiwa pale. So mwamba hakujibu ile message, lakini akaanza kufikiria hivi ni kweli yule demu ni mjamzito au vipi? Na siku inayofuata bwana akawa ameenda shuleni mwamba, akawa amekutana na Heather na akamuuliza Heather, Heather vipi? Umefanya nini? Akamwambia mimi ni mjamzito, huku demu anatabasamu mbaya, amefurahia, na huu ujauzito ni wa kwako. Na hapo tunajigundua jamaa akawa amegundua kabisa kwamba huyu mwanamke amefanya hivyo ili tu apate kitu kutoka kwangu. Baadaye tunaona Kana pamoja na Amanda wameonana bwana, na Amanda anamuuliza oya, huu ujauzito wa huyu Heather ni wa kwako au ni wa nani? Jamaa akawa amepata hofu pale na wasiwasi wa kutosha, hakujibu chochote, akaondoka bwana. Baadaye Amanda alivyorudi nyumbani kwake, akaenda na yeye kucheki kama ni mjamzito bwana. Akanunua kipimo na kucheki, akagundua kwamba ni mjamzito. Lakini alipoingia mtandaoni akaona habari zinasema kwamba Kana ndiye baba wa mimba ya Heather. Akawa very upset. Yani she was very very upset. Lakini upande wa pili tunamwona Heather akiwa mtandaoni anaangalia bei ya gari anayomiliki nani? Kana. Alivyoona ile gharama akasema hii basi mimi nakwenda kuwa tajiri, na nakwenda kuwa mwanamke wa mtu mwenye pesa. Kama gari yake tu ni bei hiyo, si mchezo. Na baba yake Heather alikuwa ni mtu ambaye yeye ni mapombe na nini, na alikuwa hana muda kabisa na mwanaye. Walikuwa wanaishi nyumba moja kama watu wasiojuana yani. Lakini siku inayofuata tunaona Amanda anamfuata Kana baada ya kufika shuleni na akamuuliza ni namna gani huyu demu amepata ujauzito wako. Akamuonyesha post ya yule binti akiwa amepiga selfie na kuandika kwamba huyu ndiye baba wa mtoto wangu. Amanda alikuwa amekasirika sana, na muda huo Heather naye akawa amekuja kuongea na Kana bwana. Amanda kwa hasira akasepa na akaenda kukaa na rafiki yake Maya na kuanza kumwelezea Maya kwamba aisee, huwezi amini na mimi pia ni mjamzito na ujauzito huu ni wa Kana na sijui ni nini nitakachokifanya. Usiku sasa tunaona Bwana Kana akaamua kwenda kuongea na Amanda.
ili amwelezee nje ndani kilichotokea. Akamwambia kilichotokea kati yangu na Heather ilikuwa ni ajali tu na hakuna kitu serious kilichopo kati yangu mimi na yeye. Lakini Amanda hakumwelewa, kusema kweli. Inakuwa ni ngumu kumwelewa hapo. Na Amanda akasema mimi nadhani mimi na wewe tuishie hapa. Sidhani kama tunaweza kuendelea popote. Lakini kesho asubuhi walivyoenda shuleni, Bwana Kana akaamua kukaa karibu na Amanda. Akajaribu kumzungumzisha, lakini Amanda akainuka na kumwacha Kana pale pale. Sasa bwana Heather naye akamfuata Kana na kumwambia nataka pesa kwa ajili ya kwenda kumuona daktari. Akamkumbatia mshikaji pale. Mshikaji akaa hajui afanye nini sasa. Unajua tena amechanganyikiwa. Lakini nyumbani huku tunaona mama yake na Amanda anaikuta cheti cha mimba cha mtoto wake. Na Amanda alivyorudi nyumbani akabidi awaambie wazazi wake kwamba yeye ni mjamzito na hana cha kufanya. Wazazi wake wakamwambia kwa nini umeamua kupata ujauzito wakati mdogo kiasi hicho? Akasema ni bahati mbaya tu ilitokea. Lakini wazazi wake wakasema usijali, tutakusapoti na tutakuwa na wewe kwenye hii safari yako mpya. Lakini binti akamwambia huyu mtoto ni mtoto wa Kana, lakini kwa bahati mbaya Kana amempa mimba mwanamke mwingine tena hapo hapo shuleni. Hey, ikawa mbaya. Wazazi wake wakatoka na kuamua kwenda kuonana na bwana Kana na wazazi wake. Lakini sasa walipofika akaanza kuongea nao pale, wakamwambia kwamba tumejua kwamba Amanda mtoto wetu amepata mimba na mimba hiyo ni ya Kana, lakini kwa bahati mbaya Kana ana mimba mingine amempatia binti mwingine. Lakini tunaona baba yake Kana akiwa amemind mbaya, akaamua kusema kwamba wewe Amanda na huyo mwenzio sijui nani huyo Heather, mnamchukulia advantage mtoto wangu na kujifanya mmembebea mimba sijui nani nani nani. Familia ya Amanda ikakasirika sana, wakavutana pale na kuanza kuondoka. Lakini sasa upande wa pili tunamuona Heather kama kawaida yake anajipiga picha maself kibao na kuposti mtandaoni kwamba mimi ni mke wa Kana mtarajiwa. Kana ni baba wa watoto wangu. Na Amanda tunaona kama ameona zile picha, lakini baadaye akati anaendelea kuchimba chimba, Amanda akagundua Heather shule aliyokuwa anasoma awali alifanya kitendo hicho hicho pia kwa mwanaume mwingine. Lakini Amanda alipofika shuleni siku inayofuata akaamua kwenda kuongea na bwana nani Kana. Akati anamsogelea Kana na anataka kuanza kuongea, Heather naye akatokea. Heather akaanza kufoka pale, wewe unaongeaje na bwana sijui nani nani, yaani vurugu ikawa. Lakini muda huo huo tumbo likaanza kumuuma Heather. So Kana ikabidi amsaidie ampeleke hospitalini. Na muda huo mama yake naye akawa amefika huko hospitalini na kumwambia Heather kwamba sikuamini wewe mtoto, na hivyo itabidi tupime ujauzito wako ukiwa huko ndani, tutapima kama kweli huyu mtoto ni wa kwetu. Yaani watapima DNA kudadadeki. Wazungu wana teknolojia mbaya noma. Mimba inapimwa DNA. Heather akakubali, lakini kishingo upande, kwa sababu alikuwa amekasirika sana na maneno hayo ya mama mkwe. Sasa mama mkwe anaanza kunidoubt mimi tena. Siku zikawa zimepita, baadaye tunamuona Amanda naye ameenda hospitalini na mama yake na kufanyiwa check up pia, unajua. Na alipofika kule hospitalini akakutana na bwana Kana akimsubiri bwana. Ikawa moment nzuri sana kwa Amanda baada ya kuona jamaa kumbe bado anajali. Sasa wakaenda kucheki pale na wakawa wamegundua kwamba mtoto wao ni wa kike. Wakawa wamefurahi vibaya mno kwamba watakuwa na mtoto wa kike. Na muda huo Heather amekuwa akimpigia simu sana Kana, na Kana amekuwa ashiki simu hataki kabisa. Baadaye akamtumia message kwamba oya, sikiliza, niko na Amanda hospitalini, usinisumbue, niko na mpenzi wangu. Oya, inauma hiyo, inauma mbaya. Na baadaye akamwambia Kana, wewe sijui nani nani nani, mimi inaumwa bwana. Na akachukua painkillers kumuonyesha kwamba anaumwa. Basi Kana akaamua kwenda zake kumcheki Heather. Na alipofika kule, Heather akaiba simu ya jamaa na kumtumia message Amanda kwamba sasa hivi niko na Heather na nitaspendi siku nzima na yeye. Akamind kinyama. Baada ya kuona zile message, Amanda hakufurahia kabisa. Lakini alikuwa hajajua kwamba zile message zilitumwa na Heather. Lakini hapo Heather akaamua kumuonyesha Kana atakapokuwa anaishi na mtoto wake. Nyumba yao ilikuwa ni mbaya, yani hovyo, takataka, yani hauwezi ukaishi hata mtu pale kawaida na mtoto, unajua. Na akamwambia naomba uongee na wazazi wako mturekebishie nyumba kwa sababu mtoto ataishi wapi sasa? Na haya ndo mazingira yangu mimi, kama huyapendi. Jamaa akajua kabisa huyu mwanamke anataka kunitumia. Baadaye akarudi nyumbani bwana, kukutana na mama yake. Mama yake akampa habari mbaya ambayo hakutaka kuisikia. Akasema majibu ya DNA yametoka na yule mtoto ni wa kwako. Da, iliuma sana. Yaani jamaa alitegemea kwamba yule mtoto hatakuwa wa kwake. Akamwambia mama, basi nakuomba unisaidie kitu kimoja.
Turekebishe nyumba ya Heather anapoishi ili aishi na mtoto vizuri kabla hajajifungua, ile nyumba hiyo imetengenezwa. Mama yake akamwambia usijali mwanangu, mimi nipo kwa ajili yako na nakusapoti kwa kila kitu. Akamkumbatia pale, ingawa bi mkubwa alijua kabisa kwamba Heather yuko pale kwa ajili ya kumtumia mshikaji. Siku inayofuata alivyoenda shuleni, Kana akakutana na Amanda. Amanda akamwambia, hivi wewe una akili gani? Jana umenitumia message za ajabu na ukaamua unitumie barua ukaona haitoshi, kwamba kuanzia sasa utakuwa una spend muda zaidi na Heather kuliko mimi. Ndo nini hicho unachonifanyia? Kana akasema, mbona mimi sijatuma message yoyote wala kutuma barua yoyote kwako? Na ndipo Amanda akagundua kwamba aliyetuma hivi vyote ni Heather ili tu kuweza kunimanipulate. Amanda akawa amejua na kukasirika sana. Lakini sasa baadaye tunamuona mama yake na Kana akiwa ameenda nyumbani kwa kina Heather, anakwenda kukutana na baba yake Heather na anamwambia kwamba oya, tafadhali sitaki mtoto wako awe karibu na mwanangu tena. Bi mkubwa akatoa cheki ya hela nyingi sana na kumwambia hii hela itawatosha nye kuondoka na kuachana na mtoto wangu. Baba yake akachanganyikiwa pale, akasaini ile cheki haraka. Yaani hiyo cheki ilikuwa ni ya dola 100,000, ni sawa na kama milioni 250 hivi. Lakini sasa Heather alivyorudi nyumbani kwao akakuta baba yake amechukua zile pesa zote, yani ule mkwanja ameuchukua alafu amesepa, amemwacha mtoto wake. Lakini upande wa pili tunaona Amanda akiwa na mpenzi wake Kana. Jamaa akamwambia ninakupenda sana, na aliongea maneno kwa hisia kubwa mno. Akasema nitafanya chochote kukulinda na sitoweza kuishi na Heather, wewe ndiye mwanamke wangu wa milele, na yule atabaki tu kuwa ni mama wa mtoto wangu, lakini wewe ndiye utakayekuwa mke na mama wa watoto wangu wote wa maisha yangu. Amanda alijisikia furaha sana, unajua akaona raha mno kwa maneno ya Kana. Sasa muda huo Kana pamoja na Amanda wakaamua kwenda nyumbani kwa Kana, na walipofika kule walishangaa kumuona Heather akiwa na mama yake Kana. Na alivyouliza hivi, mama yake akaanza kuelezea kwamba baba yake Heather ameondoka na pesa zote, na mama yake Kana akasema inabidi tumwache Heather aishi hapa nyumbani ili tuweze kumwangalia mpaka pale atakapojifungua. Heather alifurahi mbaya, yani alifurahi kinyama, lakini Amanda alikasirika mbaya, akakimbia na kuondoka. Lakini Kana akamfuata na kumwambia kwamba baby, hakuna kitakachobadilika kwenye maisha yangu na mimi na wewe. Amanda hakuelewa, akaishia kulia tu, yani na machungu ya juu sana. Sasa jioni ile ilikuwa very awkward, unajua wako kwenye meza ya chakula, wanakula msosi wa maana mbaya yani, paja paja unaliona. Amanda akaanza upuuzi na kusema anataka kitu hiki, kitu kile, kitu kile, vitu vyote anavyovitaja ni vya thamani mbaya, yani vya hela nyingi kiasi kwamba hata aibu hana. Lakini Kana akaamua kuvunja yai mbele ya wazazi wake, mbele ya udem, na kusema kwamba wazazi wangu, mimi maisha yangu nadhani nitaspendi, nitamuoa Amanda peke yake. Oya, Heather alipata wivu mkubwa sana, lakini akaamua kukaa zake kimya tu. Usiku ule tunaona bwana Kana akiwa amempigia simu Amanda na kumwambia kiasi gani anampenda na yeye ndiye atakayekuwa mke wake wa maisha yake. Lakini kumbe mlangoni Heather alikuwepo anasikiliza kila kitu na alikuwa anataka kumrubuni mwamba kuingia kule akamind. Kumbe bi mkubwa kwa mbali alikuwa anamuona anavyo mspy mshikaji. Bi mkubwa akawa amekasirika sana, akaondoka na kwenda chumbani kwake. Sasa siku inayofuata tunaona Heather anamuomba Kana kwamba waspendi ile siku yote pamoja, lakini Kana akamwambia hapana, sina huo muda, ninakwenda kwenye picnic na mpenzi wangu Amanda. Udemu akawa amekasirika sana. Sasa wakati jamaa anaondoka, kakaamua kumfuata bwana, akaingia kwenye gereji nini, akaiba gari ya babake Kana. Lakini hapo kuna mshikaji mmoja anaitwa Trent akawa ametokea bwana. Trent amekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na Heather na anajua siri zake zote, na akasema kwamba ninakwenda kuwa expose kwa wazazi wake Kana pamoja na kwa Kana mwenyewe wajue tabia zako zote. Na hapo ndipo akawa amegundua kwamba Heather amekuwa anatafuta wanaume matajiri tu ili wampe mimba na awachukulie advantage hiyo yani. Lakini wakati jamaa anaenda kuongea pale, tunaona Heather akamsogelea, akamgonga nyundo ya kichwa, jamaa akaanguka bwana. Akamweka ndani ya gari ya baba yake Kana na kuondoka naye. Akamuingiza jamaa kwenye nyumba yao ile ya zamani ile alipokuwa anaishi yeye pale na baba yake, akamfungia chini kwenye basement. Lakini upande wa pili tunaona Amanda akiwa na Kana wakiwa kwenye sehemu ya kufanyia mazoezi, sijui yoga sijui nini za wajawazito, ambapo unaenda mtu na mkeo. Heather akawa amewaona kwa mbali, akawa amekasirika sana, akawasubiri wamalize, na walivyomaliza akaamua kuwafuata sasa. Sasa kwenye gari Amanda pamoja na Kana wakawa wanaongea na wanapanga namna gani watamlea mtoto wao. Kana akasema nadhani kipindi hiki kwa sababu bado tuko shule, ukijifungua tutampa mtoto kwa dada.
Ili dada amlee akati sisi tunaendelea na masomo. Na baada ya mazungumzo hayo wakakumbatiana na kuagana pale. Binti akashuka kwenye gari. Heather akawa anaendesha gari kwa spidi mbaya, anataka kumgonga Amanda amuue kwa gari ya baba yake nani? Kana. Lakini bahati nzuri Amanda akawa amefanikiwa kuruka na kukimbia kutogongwa na ile gari. Bwana we, alivyorudi nyumbani na ile gari akakutana na mama yake Kana. Mama yake Kana akamwambia, wewe vipi, mbona unaiba gari bila kutoa taarifa, umetoka tu ulienda wapi? Yule demu akamind bwana, akakasirika, akamwambia mama, nitakuua kama unaendelea kunifanya mimi niwe mbali na mtoto wako. Kama hutaki mtoto wako anioe, hakikisha umekufa kwanza, lakini lazima mtoto wako atanioa. Akafanya vurugu kubwa sana pale nyumbani afu akasepa. Sasa Kana akawa anafika pale nyumbani, mama yake akamwambia ni nini Heather amefanya eh? Jamaa akawa amekasirika mbaya, akamfuata Heather na kwenda kumzingua bwana. Akamwambia nitakufukuza hapa nyumbani kwangu sasa hivi, na nimekutafutia apartment huko, utaenda kuishi wewe huko na mtoto wako. Na akamwambia kwamba nitakusapoti wewe na mtoto kwa pesa, lakini sitokuja kuishi na wewe maisha yangu yote, sikutaki na ninakuchukia vibaya mno na sitokuja kukuoa maisha yangu yote. Na baada ya hapo Kana akaondoka akamwacha bwana. Heather hakuwa na choices kwa sababu ya yale aliyoyafanya, kabidi aondoke na kwenda kuhamia kwenye ile nyumba ndogo ambayo jamaa amempangishia. Akawa amekasirika sana, analia, anapiga makelele mwenyewe. Lakini upande wa pili tunaona Kana na Amanda wakiwa wamemtembelea dada yake na nani na Amanda akiwa na mumewe, na wakawaomba kwamba tunaomba nikijifungua niwape mtoto wangu mumlee, kwa sababu nyie hamna mtoto na hamjafanikiwa mpaka sasa. Na akasema sisi bado ni vijana wadogo, hatutoweza kukeep up na shule na kulea mtoto. Na dada yake Amanda na mumewe walishangaa sana kuona wadogo wao wakiwa wamekuwa kiasi hiko, wakawashukuru sana kwa yale maamuzi walioyafanya ya kuwapa mtoto wao ili wao wamlee. Lakini sasa siku moja baada ya muda mrefu kupita, tunaona Kana pamoja na Amanda wakiwa wanaingia kwenye basi kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye trip ya shule. Lakini Heather naye alikuwepo kwa sababu naye alikuwa bado ni mwanafunzi wa ile shule na yeye pia alikuwa anaenda kwenye hiyo trip, lakini wao wakawa wanampotezea, hawataki kabisa hata kumuona. Sasa wakiwa kwenye hiyo trip, Heather akawa amemuona Amanda akitembea polini peke yake, akaamua kumfuata na akamwambia, hivi wewe mpuuzi mshenzi mwanamke, kwa nini unampambania mwanaume wangu? Amanda akamwambia, hivi wewe Heather una nini? Mume wangu amekupa kila kitu, lakini bado unataka na yeye umchukue. Mbona huna huruma wewe mwanamke? Na kila kitu ulichokifanya wewe ndio uliosababisha. Na Amanda akasema, ninampenda sana mume wangu mtarajiwa, na tafadhali naomba uniachie. Heather akawa amekasirika sana, akatoa kisu bwana na kuanza kumkimbiza Amanda. Lengo lake amuue Amanda. Amanda akakimbia, akakimbia sana. Baadaye akamkuta na akamsukuma mbaya, wakaangukia huko poromokoni yani. Amanda hakuumia, lakini Heather alikuwa amelala chini analia, na Heather akamwambia usiondoke, naomba msaada wako, nimeanza kujisikia uchungu, nataka kuzaa bwana. Amanda baada ya yote hayo akamwonea huruma Heather, akageuka na kurudi bwana, akamsaidia Heather. Heather akajifungua mtoto bwana. Hey, oya, wamejifunzia wapi ukunga watoto? Lakini muda huo Kana naye akawa amefika bwana. Alishangaa sana kuona kilichokuwa kinaendelea pale, na ameshakuwa baba sasa. Siku zikawa zimepita sana, baadaye Amanda naye akawa amejifungua. Wakiwa wako hospitalini, amezaa mtoto mzuri sana wa kike. Hawa wawili walikuwa na furaha sana, na muda huo dada yake Amanda akawa amefika pale, akamwambia kwamba nadhani sitoweza kumchukua mtoto, ni bora huyu mtoto akalelewa na wazazi wake, atakuwa vizuri zaidi akilelewa na ninyi wazazi wake. Amanda na Kana wakaamua kulea mtoto wao kwa furaha maisha yao yote. Lakini upande wa pili tunamuona Heather akiwa jela kwa kesi ya kumuua yule jamaa alokuwaga mpenzi wake wa zamani, na akawa amefungwa jela kwa miaka 20, na serikali ilimchukua mtoto wake na kumpeleka kituo cha watoto yatima, atalelewa huko mpaka mama yake atakapotoka miaka 20 ijayo. Maanake udogo atakuwa miaka 20 sasa. Oya, usisahau kusubscribe.